Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye bima ya afya. Bima ya afya, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulitembelea bima ya afya. Kwa kweli wanafanya kazi nzuri, lakini naiomba nitahadharishe serikali. Huu mfuko umeshaanza kutumiwa sasa kama mifuko mingine ya hifadhi ya jamii kukopesha serikali kujenga majengo mbalimbali. Tafadhalini chonde chonde, mfuko huu unahudumia wagonjwa very sensitive, yani unahudumia wagonjwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tusije tukaanza kupiga kelele dawa hakuna, wagonjwa wanakwenda hawapati tiba kwa sababu tu serikali imekopa, imeshindwa kurudisha mkopo. Serikali mna tabia ya kukopa, hamrudishi mkopo. Naombeni huu mfuko sasa muuache ufanye kazi yake vizuri, msifanye kama mifuko ya jamii. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali tulishauri ilete sasa mswada wa kubadilisha wategemezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfuko huu mtoto au mtegemezi kama ana zaidi ya miaka 18 na kuendelea hawezi kupata huduma. Ninaomba sasa serikali kushirikiana na wizara hii mlete mswada hapa bungeni turekebishe angalau wale wategemezi ambao ni watoto kuanzia miaka 18 mpaka 23 waweze kutibiwa kwa kutumia bima ya afya. Bado ni wanafunzi wale, bado ni tegemezi. Kwa hiyo kama hatuwatibu watatibiwa wapi? Tunaomba hilo kweli mlizingatie. Mheshimiwa Mwenyekiti, nije kwenye huduma za afya nchini, kwenye hospitali zetu. Mimi natolea mfano wa hospitali ya Mirembe hapa Dodoma hapa. Mwenyekiti, hospitali hile kwa sababu ni hospitali ya vichaa, basi ina bahati mbaya. Madaktari wale nao wanaonekana kama ni vichaa, wauguzi wanaonekana kama ni vichaa, ofisi zao ni kama za wavichaa. Mwenyekiti, ile Mirembe ina hali mbaya mbaya kutisha. Jamani, hospitali ile imejengwa wakati wa uhuru, yani wakati wa ukoloni, ukarabati hakuna. Yani mwenyekiti, ukiingia kwenye ofisi ya daktari unatamani kukimbia. Yani majengo yamebomoka, yani hakuna kitu, viyoyozi, yani ni mbaya kutisha. Jamani serikali, hebu itupieni hiyo hospitali macho. Wale madaktari ni madaktari bingwa, sio vichaa, wanahitaji huduma pia. Hata wale wagonjwa vichaa wanahitaji huduma kama binadamu wengine. Kwa hiyo jamani, angalieni mazingira yale. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa huduma ya afya ya mama na mtoto. Nilisema hapa kwenye wizara, niliwaambia hivi, mimi jimbo ninalotoka la Singida Magharibi, kutokana na huduma hii kuwa mbovu, vituo vya afya viko mbali, zahanati ziko mbali, wakina mama wajawazito wanatembea umbali mkubwa sana kwenda kujifungua, na wakijifungua njiani, wakifika hospitalini manesi wanawatoza kuanzia shilingi 15,000 mpaka 30,000. Mnawapa adhabu. Miundombinu ni vibaya, vituo vya afya vibaya. Lakini mlivyonijibu hapa, naomba chonde chonde watendaji mnaoandikia mawaziri majibu muwe makini. Wabunge sasa hivi wamekwenda shule, mnasema kwamba wizara imepata taarifa kuwa Ikungi Magharibi. Ikungi Magharibi ni kitu gani? Ikungi Magharibi ni nini? Kwamba wenyewe walipitisha hiyo sheria ya kuwatoza wanawake wanaojifungua njiani fedha. Mimi kama mnamaanisha sio Ikungi Magharibi, ni halmashauri ya wilaya Ikungi, jimbo la Singida Magharibi. Mimi ni diwani, naingia kwenye vikao vya halmashauri na ni mjumbe wa kamati ya huduma za jamii. Hii kitu hatukupitisha, mmeitoa wapi? Naombeni muwaambie hao madaktari au manesi wanaowatoza wanawake wajawazito wakijifungua njiani, hiyo tabia iishe. Alafu wanawatoza pia kliniki, kadi za kliniki za watoto pesa. Utaratibu wa wapi wakati mnasema afya ya mama na mtoto ni bure? Wanatozwa pesa. Mmejibu tulipitisha, hatukupitisha. Wamewadanganya hao watendaji. Tafadhalini mawaziri, muwe mnatoka kutembea, mkiletewa habari mtoke mfuatilie kama hizi habari ni za kweli. Sisi wabunge tunafanya kazi na wananchi, tunapowaletea habari tumezithibitisha, zile hearsay hatuwaletei. Naomba mwenyekiti, waziri utakapohitimisha uniambie hili swala la wanawake kutozwa pesa wakijifungua njiani ili hali amejitahidi kufika hospitali, si mnawafanya wanawake wajifungulie majumbani kweli? Alafu vifo vikiendelea kutokea mnasema ni uzembe wa kina mama. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba wizara itakapohitimisha masuala haya niliyowauliza mnijibu kwa kina, kwa sababu msiponijibu kwa kina, mwenyekiti, Watanzania wanawasikia Oktoba. Asante mwenyekiti, nakushukuru.